Subhanallah, hawa ni majini, hawa ni viumbe wa kimajini. Si kila jini ni mbaya ndugu zangu, si kila jini ni sheitani ndugu zangu. Sheitani ni sheitani ambaye hayuko mbali, yuko mbali kabisa na rehema za Allah. Huyo ni sheitani. Sheitani hayuko tayari ukamtajia maneno ya Allah. Sheitani ni kiumbe ambaye yuko mbali kabisa na rehema za Allah jalla fi. Shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ba'd, ndugu zangu, nikukaribisheni katika mwendelezo wa darasa zetu, darasa yetu hii pendwa kabisa katika chaneli yetu na katika darasa zetu hizi huru. Leo ndugu zangu, tutazungumza na tutaishi na maudhuu yenye inasema maajabu au majini wanaofaa katika maisha. Wapo majini ndugu zangu ambao majini hao hawafai kabisa, na wapo majini ambao wanaofaa. Naam, napozungumza hivi ndugu zangu kwa kinywa kipana kabisa, na leo utaweza kutambua na tutaweza kuzungumza, alafu kisha mwisho wa darasa letu nitakwambia hawa majini hawa wanafaa katika nini. Ndugu zangu, kwanza kabisa tuishi na aya sura inaitwa Surati Ahqaf. Ndani ya aya hii au ndani ya sura hii Surati Ahqaf, hebu tumsikilize na tuisikilize aya hii inatuambiaje, na hapa ndipo tutaweza kumpata jini au majini au viumbe ambao wanaofaa kabisa katika maisha, katika ulimwengu. Katika Surati Ahqaf Mwenyezi Mungu anasema wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinn wa idh sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran, pindi tulipowahudhurisha, pindi tulipowakusanya kwako wewe majini wakiwa wanasikiliza Qur'ani tukufu. Hebu tuangalie hawa viumbe ndugu zangu. Falamma hadharuhu, zama sasa walipokusanyika, walipohudhuria katika kiraa na kisomo ambacho unasoma wewe Qur'ani tukufu. Qalu, wakasema ansitu, wakaambizana nyamazeni, wakaambiana hebu nyamazeni. Angalia majini hawa ambao wanaokuwa wanauelewa na viumbe hawa waliokuwa wema na waliokuwa wazuri. Hawa si malaika ndugu zangu, hawa ni viumbe wa kimajini. Hebu twende uweze kusikia swigha yao na tadhkia yao na tabia zao. Kwanza kabisa waliposikia maneno haya wakasema ansitu, hebu nyamazeni tusikilize. Falamma qudhiya wallau ila qaumihim mundhirin, kiraa kilipoisha, waliposikiliza wakarudi kwa jamaa zao, wakarudi kwa watu wao, na wao wakawa wanaendesha dawa. Subhanallah, hawa ni majini ndugu zangu, hawa ni viumbe wa kimajini. Si kila anapotajwa jini basi jini huyo ni mbaya. Wapo watu wanasema wapo majini, au wapo watu wanaosema majini wote hawafai, majini wote ni wabaya. Lakini sikiliza, angalia mambo hayo. Waliposikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, waliposikiliza kiraa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falamma qudhiya wallau, wakarudi sasa kwa jamaa zao, mundhirina, wakiwa wanafanya dawa, wakiwa wanawaonya, wakiwa wanawahofisha na kuwatahadharisha. Wakawaonyaje wa jamaa zao? Angalia dawa hii ya hawa viumbe wa kimajini, ambao viumbe hawa mwishoni nitakwambia hawa ni viumbe gani ndugu zangu, na hawa viumbe ni viumbe ambao mnaweza mkafanya nini ndugu zangu. Wakasema qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, wakasema enyi ndugu zetu, enyi ndugu zetu, hakika sisi tumesikia kitabu, hakika sisi tumesikia kitabu kilichoteremka baada ya Musa. Taurati ni ya Musa, si ndivyo? Sasa waliposikia maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani inasomwa, wakarudi kwa jamaa zao, wakawaambia jamani, sikilizeni, tumesikia maneno, tumesikia kitabu kilichoteremka baada ya Taurati ya Musa. Wakasema musaddi, yaliyopo ndani ya kitabu hicho, yaliyopo maneno yaliyopo ndani ya kitabu hicho ambacho kimeteremka baada ya kitabu cha Nabii Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, kinasadikisha yaliyopo ndani ya hicho kitabu cha Nabii Musa, kinasadikisha kabisa kabisa, kinazungumza.
Yaliyo sawa kabisa, yanayoendana vizuri kabisa na yaliyomo ndani ya kitabu cha Nabii Musa alayhi salam. Sikiliza, wakasema hayo yahdi ila alhaq, yanaongoza katika haki moja, wa ila tariqin mustaqim, na yanaongoza katika kwenye njia iliyonyooka. Subhanallah, hawa ni majini, hawa ni viumbe wa kimajini. Si kila jini ni mbaya ndugu zangu, si kila jini ni sheitani ndugu zangu. Sheitani ni sheitani ambaye yuko mbali kabisa na rehma za Allah. Huyo ni sheitani. Sheitani hayuko tayari ukamtajia maneno ya Allah. Sheitani ni kiumbe ambaye yuko mbali kabisa na rehma za Allah jalla fi'ala. Majini walivyosikia Qur'ani bado wakawa wanaendeleza dawa, wakawa wanawalingania watu jinsi ya namna walivyosikia maneno hayo ya ajabu kabisa, kitabu kitukufu Qur'ani tukufu iliyoteremka baada ya Nabii Musa alayhi salam. Angalia, wanazidi kupiga dawa, wanazidi kupiga dawa. Wakawambia baada ya kuyasikia, maana yake yale walioyasikia yote kutoka katika kitabu, maneno ambayo wameyasikia yaliyozungumzwa, yaliyosomwa katika kitabu hicho, wakawa wanamwaga sifa kem kem kwa hawa ndugu zao, kwa hawa wenzao, kwa hawa jamaa zao. Wakawaambia sasa sikilizeni, ya qaumana, ya qaumana ajibu da'i Allah, enyi watu wetu, enyi jamaa zetu, hembu itikieni wito wa Allah, itikieni da'wa ya Allah, mwitikieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia majini wema, angalia majini wazuri, angalia majini hawa ambao waliopata wadhi, walioacha yao, walioacha mambo yao ya ajabu kabisa, lakini kunako kwenda kumwitikia Allah jalla fi'ala, na wanaeneza dawa kwa wenzao, wanawaambia itikieni wito wa Mwenyezi Mungu, itikieni dawa ndugu zangu. Wakawambia waaminu bih, na mumwamini Allah, mumwamini Mwenyezi Mungu, mumwamini kitabu chake, muamini mitume wake na mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia majini hao. Kisha wakawaeleza sasa kitakachopatikana baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu, baada ya kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu, kitakachotokea kwenu nyinyi na yatakayodhihiri kwenu nyinyi na yatakayojiri kwenu nyinyi. Kwanza, yaghfir lakum min dhunubikum, Allah atakusameheni madhambi yenu. Allahu akbar, Allah atakusameheni madhambi yenu. Wayujirikum min adhabin alim, lakini Allah atakuokoeni na adhabu kali, adhabu iliyokuwa kali kabisa. Ndugu zangu, hebu angalia majini hawa waliokuwa wema, namna ambavyo wanavyotoa tahadhari, ambavyo wanavyotoa dawa, ambavyo wanavyolingania wenzao kwenda kumjibu na kumwitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wakawaambia waman la yajibu da'i Allah, waman la yajib da'i Allah falaysa bimu'jizin fil ard walaysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin. Wakawaambia jamani, sikilizeni sasa matunda yatakayopatikana kunako kumwitikia Mwenyezi Mungu na kuitikia dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote yule ambaye atakayekuwa hajakubali dawa ya Allah, hajakubali kumwitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakasema huyo falaisa bimu'jizin fil ardhi, basi huyo hawezi kushinda kabisa katika ardhi. Subhanallah, hawezi kushinda mtu huyo, au hawezi kushinda majini hawa wanalinganiana, eh? Anasema atakayekuwa hayuko tayari kumuitikia Mwenyezi Mungu, basi huyo hatakuwa na ushindi wowote katika ardhi. Hatakuwa na ushindi wowote katika ardhi, hata kama awe namna gani, hata kama awe vipi, huyo hatupata ushindi katika ardhi kabisa. Walaisa lahu min dunihi awliya, wala mtu huyo hatokuwa na mlinzi, hatokuwa na walinzi wengine baada yake Allah jalla fi'ala. Mlinzi wake ni Allah, hata kama aende kinyume na Mwenyezi Mungu, lakini bado huyo hatopata mlinzi mwingine ambaye atakayekuwa ni mwenye kumwokoa, atakayekuwa ni mwenye kumnusuru, atakayekuwa ni mwenye kumsaidia kinyume na Allah jalla fi'ala. Ndugu zangu, hao ndio majini waliokuwa wema. Hebu sasa twende mimi na wewe, majini hawa, viumbe kama hawa ni viumbe gani? Hawa ni viumbe wema, viumbe ambao mnaweza mkafanya mambo wewe pamoja na wao kunako Kumcha Allah, kunako kufanya mambo yaliyokuwa mema na mazuri kabisa. Baadhi ya wana wa chuoni wanasema viumbe kama hawa, pale ambapo umekuwa ni mwenye kumwomba Allah jalla fi'ala akakujalia marafiki waliokuwa wema, minasiddiqina washuhadai wassalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Hawa ndio marafiki sasa waliokuwa wema na waliokuwa wazuri kabisa. Ndugu zangu, viumbe kama hawa hawapatikani isipokuwa katika ibada, katika kumwogopa Allah, katika kumcha Allah, na ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka special kabisa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wema, kwa ajili ya watu wema, kwa ajili ya watu waliokuwa wazuri. Katika darasa ambayo itakuja nitakuelezea kuhusiana na yule ambaye atakayekuwa ameshikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, maajabu atakayoyapata. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu ya kuwa wale ambao walioamini, innal ladhina amanu wa amilu salihati, wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakafanya matendo yaliyokuwa mema kabisa, ulaika, watu hao, ma'al ladhina an'ama Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu hao wako pamoja na wale Allah Mwenyezi Mungu aliowaneemesha juu yao. Yoyote yule ambaye atakaye kuwa ni mwenye kuwa katika hali ambayo ni ya kumridhisha Allah, katika hali ambayo ni kumcha Allah, katika hali ya kueneza da'wa ya Allah, basi huyo atakuwa pamoja na watu ambao waliokuwa na sifa hizi, watu waliokuwa wema na viumbe waliokuwa wema. Baadhi ya wanavyuoni wanasema haina shaka kabisa na haina mushkil kabisa, haina wasiwasi kabisa kushikamana lakini na kufanya mazuri pamoja na viumbe wa kimajini waliokuwa wema na wale ambao wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wanaokuwa ni wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na viumbe wema la yamasuhu wa la yamasu, viumbe wema ni wale ambao hawawapati watu, hawawapandi katika rasi za watu. Mnazungumza wewe na wao kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tukutane katika darasa ijayo. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wal afwa minkum.